Hello guys, mko aje? Hope mko salama, pia mimi niko salama. BW Mama Twins. Aki guys, nawapenda sana. Na mkumbuke kusubscribe, kushare, like and comment. So watu wangu, nashukurungu sana na naambia Mungu asanti kwa kuwapea roho kubwa ya kunipenda na kunisupport. Sichukuliangi hivi hivi. Na ndio kila wakati nikifanya video yangu, kitu ya kwanza nawaambianga asanti. Na nawaambianga kutoka kwa roho yangu ndani. Cause mmekuwa waaminifu kwangu. Kila nikifanya video lazima mnaiwatch, lazima mna comment na mna subscribe. So nashukurungu Mungu sana. Na mpokee shukurani zangu kutoka kwa roho yangu ndani. So guys, tumepoteana sana. Jana hatukuonana kwa mtandao, hakuna kitu niliwaekea. Watoto wangu hawafeel poa. Juu guys, nawaambianga mimi ndio baba, mimi ndio mama. Ndio watoto wangu wakae fiti, lazima nijitume. So nilipata kakibaru pahali na kalikuwa kakushikashika maji. Mnajua tu hizi kazi za kufua. So watoto wangu wakashika maji juu mnajua si ni wadogo na kawaida watoto ni hivyo kuingia kwa maji. Walishika maji sababu kwenye tulipata job mwenyewe alikuwa anaenda kazi, so hangetuachia nyumba yake. Aliacha kama amefunga akaenda wera. Na sisi tukabaki na watoto wangu, na juu nataka kazi nikaamua kufua tukiwa na watoto wangu nje. So walishika maji sana. Sasa kufika nyumbani watoto wangu wakaanza kumwaga makamasi, temperature ikaanza kupanda. Na hakuna kenye ningefanya guys. Mtoto ashaanza kumwaga makamasi, temperature imeanza kupanda. Sasa wakaanza kulia, wanalia, wananisumbua. Na guys, mnajua ni wawili, so unaweza imagine ukisumbuliwa na watoto wawili na uko peke yako. Lakini naambianga Mungu asante juu nawezanga na ninatoboa. So jana hata tulishinda tukisumbuana na wao, wakilia, temperature inapanda. Ninakuanga na kale ka thermometer napima, naona iko juu na watoa nguo. Saa usiku ndio wamesumbua kabisa juu walilia mpaka saa 8 ya usiku. Kulia tu, unamnyonyesha kidogo analala, anakaakaa kidogo anaanza kulia, na unaona wanalia wote wawili na kukohoa. But Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. Juu hiyo ni hali ya watoto na lazima wapitie hapo wakigrow. Hiyo kumwaga makamasi ni lazima, na hiyo kukaa wakigonjeka gonjeka ni lazima. So lazima wapambane na hii hali ya maisha mpaka wakuwe watu wakubwa. Na hawa wangu ni kama wana affect yangu na baridi sana. Cause guys, niliwaambianga hata kwenye tulikuwa tunakaanga watoto walikuwa waliaffectiwa na baridi. Mpaka ikabidi tukahama kwa hiyo nyumba. Sasa unaona venye sasa walishika maji, hiyo baridi iliwaingia. Ndio unaona wanakohoa na wanamwaga makamasi. But mi najuanga ni shetani tu anataka kunionyesha ni kama sijawahi shida. But mi namwambianga nilishinda kitambo na nikainua bendera ya Mungu wetu juu. Juu kama Mungu aliweza kunipea watoto, hata kuwalinda na magonjwa atakuwa anawalinda kabisa kabisa kabisa. Hizi zinaitangwa dhoruba za maisha na lazima nipatane nayo, na kila mtu lazima apatane nayo akiwa kwa hii dunia. Cause lazima upitie kwa majaribu ndio Mungu aangalie roho yako kama iko strong. So mi naambianga Mungu ukinipea hawa watoto ulikuwa unajua, but naambianga Mungu hata wakuwe na temperature, hata wakohoe hivyo venye wanakohoa, Mungu usiwahi acha tuadimitiwe hospitali. Juu Mungu unaona kitanda ya hospitali venye inatoshananga na hawa watoto ni wawili na tumeadimitiwa huko. Hatuna mtu tunaangalia juu ati anaweza kuja kututoa huko ama kutulipia bill. Ndio naambianga Mungu uzidi kutulinda na watoto wangu. So guys, nashukurungu Mungu sana. Niliweza kuwanunulia dawa hata kama wanakohoa hivyo, niliwanunulia dawa ndio hii. Guys, ona hii ni ya katoto. Nilinunua dawa Juu hivyo venye wanakohoa, huwezi kaa na mtoto akikohoa hivyo. Ndio hii dawa iko ndani. Niliwanunulia dawa ndio at least nione kama wataacha. Na hii ingine wanatumia dawa mbili, na hii ingine juu guys, huwezi kaa na mtoto ukimwangalia. Ndio hii. Hata naona ni kama nimeweka nini chupa kwa nini mbaya. Hii ndio inafaa kukua hapa. Naona kama nimeweka kwa paketi mbaya. Hii ndio inafaa ikue hapa. Hii ndio inafaa kukua kwa haka ka box. Na hii ingine ikue kwa haka ka box kengine, sababu picha inaandamana na hii picha. Naona guys. So watoto wangu wako na dawa na watapona, na nirudi hali zangu za kawaida, nirudie job zangu. So jana yote nilishinda nikiwaangalia, temperature ilikuwa inapanda mpaka nashtuka. Lakini naambia Mungu, Mungu ni wewe ulijua sababu ya kunipea watoto wawili. Juu sasa ni mmoja ningekuwa nimemtupa kwa mgongo na tumekimbia mbio. Usi. Na guys, mnajua niko wapi? Mnajua niko Gitabushi. Pale kunakuwa na baridi kabisa. But Mungu wetu ni mwaminifu, namshukuru, namwambia asante. Sasa leo venye niliona hiyo nini imezidi, asubuhi venye niliona hii imezidi, nikasema wacha niwabaie dawa. Ndio at least nione vile itakuwa. Hata saa hii hawakohoi venye walikuwa wanakohoa usiku. Usiku walikuwa wanakohoa kabisa na kulia, wamelia mpaka saa 8 ya usiku. Na huku usiku hakuna pahali naweza enda kuwanunulia dawa. Niliambia Mungu tu. Unaitwa Jehova Rafa juu ya kuponya. Ponya watoto wangu, waache kukohoa na waache kulia. Walilala around saa 8, tukalala na tukaamkia asubuhi. Saa asubuhi nikaona sitakaa na wao hivyo. Wacha niende niwatafutie dawa. Hizo hizo niliwatafutia na nikawapea, saa hii wako at least. So guys, nashukuru Mungu sababu Mungu nikimuita ananisikianga, nikimuomba ananisikianga. So najua hii ni moja ya majaribu ya shetani, lakini namwambianga kila siku, mimi namtolea ushuhuda kila siku. Ulishindwa na damu ya Yesu. So hakuna kenye unaweza fanya, hakuna pahali unaweza nipeleka ama upeleke watoto wangu. So hata kushindaga ukipitapita ati ukinionyesha ni kama sijawahi shida, mimi nilishindaga kitambo. Mungu alinipiganianga vita kitambo na hiyo yote ikaisha. So hata hizi zingine unaletanga ni tuma upepo tu, upepo tu kidogo. Inakuja inapita na inaenda, inapita na inaenda. So guys, nashukuru Mungu na naambia Mungu asante, na azidi kutulinda mimi na wewe, ndio tuendelee kugrow na muendelee kuwatch video zangu. Ndio niliwamiss sana jana, ndio nikasema leo acha niwaambie ni kwa nini hatukuonana jana. Ni hivyo watoto wangu wako wana feel poa, but saa hii naona wako sawa, at least wako sawa. Juu saa hii ni kukohoa tu wanakohoa, temperature imeisha. Juu guys, mimi naogopanga temperature. Mtoto anapata temperature inapanda mpaka yeye anakuwa loose, hata mwili ukimshika anajiangusha tu hivi hivi. Na niko peke yangu guys. But naambia Mungu asante. Naambianga Mungu asante. Hata hiyo hali ikiwa hivyo, sijaiuliza Mungu mbona, mbona, hapana. Naambia Mungu asante, wewe ndio unajua ni kwa nini. Na hii hali lazima utaifikisha mwisho. Namwambianga hii si mwisho wangu, na hii si ya kunimaliza. Ila hii ni ya kunitia nguvu, ndio niendelee kukuomba na niendelee kukuita zaidi. So ilikuwa ya kunionyesha ni kama sijashinda, but mimi nilishindana kitambo, shetani anajua hivyo. So watoto wangu wako salama, hata hapo kidogo pamebaki kukohoa, itaisha juu watakunywa dawa. Na Mungu ataendelea kutubariki na kutuonekania. Ndio nasikia wako na kafujo fujo kidogo, na tunajua hata hiyo fujo itaisha. Wanasumbua ni venye unajua hata wewe mwili yako kama haiko sawa, hausikiangi ukiwa sawa.
Nasikianga tu hakuna kitu unataka. So lazima hata hao juu ni watoto na hajui kujieleza aseme ni wapi panauma, ndio unaona wanakaanga wakisumbua, na hiyo inakubalika. So guys, nawapenda sana. Mkumbuke kusubscribe, kushare, like and comment, na sana sana kuniweka kwa maombi. Mungu atawabariki sana. Goodbye.